Karibu katika chaneli yetu, na siku ya leo tutajifunza dalili za mimba ya mtoto wa kiume. Ingawa ni muhimu kutambua ya kwamba mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu na haijalishi ni mtoto wa kiume au mtoto wa kike, unapaswa kumshukuru Mungu kwa mbaraka wa mtoto ambaye anakuwa amekujalia kwa wakati ambao Mungu anaona unafaa. Lakini jambo lingine, kuna kipimo cha uhakika zaidi ambacho ni kwa kufanya ultrasound kwa kipindi cha wiki 16 mpaka wiki 22, na ukifanya kwa kipindi hicho ni rahisi kutambua ya kwamba mtoto ambaye umembeba au ujauzito ulionao ni ujauzito wa mtoto wa jinsia gani. Sambamba na hilo, kuna dalili za mimba ya mtoto wa kiume ambazo ni kama ifuatavyo. Moja ni kujisikia kichefuchefu na mwili kuchoka sana wakati wa asubuhi. Kwa hiyo unapokuta ni mjamzito na unakuwa unachoka sana wakati wa asubuhi na kuchelea kujisikia kichefuchefu, hiyo pia inaweza kuwa ni dalili ya kwamba au ishara ya kwamba umebeba mtoto wa kiume. Jambo lingine ni kutokwa na chunusi kuliko kawaida. Ingawa ni kawaida kwa mama mjamzito anaweza katokwa na chunusi, lakini endapo chunusi zinakuwa nyingi au zinatoka kuliko kawaida, inaweza kuwa ni ishara ya kwamba mama mjamzito amebeba mimba ya mtoto wa kiume. Jambo lingine ni mapigo ya moyo. Mama mjamzito ambaye amebeba mimba ya mtoto wa kiume, mapigo ya moyo hudunda chini ya 140 kwa dakika. Hivyo mapigo ya moyo yanakuwa chini ya 140 beat kwa dakika. Hii inaweza kuwa ni ishara ya kwamba mama amebeba mtoto wa kiume. Jambo lingine ni kuwa na hasira sana kupita kawaida na kupenda kusikilizwa endapo mama mjamzito huyo hatosikilizwa ukasirika sana. Hii ni kwa baadhi ya homoni ambazo tengenezwa kwa ajili ya mtoto wa kiume ambayo huwa inaathiri tabia ya mama mjamzito. Jambo lingine, titi la upande wa kulia kuwa kubwa zaidi kuliko titi la upande wa kushoto. Kwa hiyo kama ni mama mjamzito, endapo utaona titi la upande wa kulia limekuwa ni kubwa zaidi kuliko titi la upande wa kushoto, hiyo pia inaweza kuwa ni ishara ya kwamba mtoto au mimba au ujauzito ulionao ni ujauzito wa mtoto wa kiume. Jambo lingine ni ukuaji wa nywele. Mwanamke ambaye amebeba mimba ya mtoto wa kiume, nywele zake huwa ni ndefu kuliko kawaida au kuliko wakati ambao anakuwa au alikuwa sio mjamzito. Kwa hiyo unakuta nywele zinakuwa sana kwa kasi isivyo kawaida. Hiyo pia inaweza kuwa ni ishara ya kwamba mama amebeba mtoto wa jinsia ya kiume. Jambo lingine ni kuongezeka uzito. Ingawa mjamzito huongezeka uzito, na ni jambo la kawaida sana kwa mjamzito kuongezeka uzito. Ingawa kwa mama mjamzito mwenye mimba ya mtoto wa kiume uzito huongezeka sehemu ya tumbo pekee, hasa chini ya kitovu, ndipo ambapo unakuta uzito unakuwa zaidi. Kwa hiyo endapo uzito unaongezeka upande wa chini hasa kwenye kitovu na unakuwa mkubwa zaidi, hiyo inaweza kuwa ni ishara pia ya kwamba umebeba mtoto wa jinsia ya kiume. Lakini nipende kutoa angalizo ya kwamba kuna wakati mwingine unaweza ukaziona hizo dalili zote na lakini usipate mtoto wa kiume. Hivyo ni muhimu sana kutambua, kama nilivyosisitiza mwanzo, dalili hizi zipo na zimetokea kwa watu wengi ambao wamezipata. Mara nyingi hujikuta wanapata mtoto wa kiume, lakini endapo itakuwa ni tofauti, bado utapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu ni Mungu ndiye anayetujalia kupata watoto. Asante na tukutane kwenye somo lingine.